Pia umenisaidia naweza kusema katika ukufunzi wangu, sababu ilikuwa ni maarifa muhimu sana nituambia walifanya na matayarisho vile ilivyokuwa ile fainali, siku ya fainali tukapata picha nzuri ambayo mimi naweza kusema mpaka leo naitumia na inanisaidia na pia nishawahi na inaendelea kuwasaidia wale makocha ambao tunawafunza katika hizi kozi zetu, kuwapa maarifa hayo hayo, na wao wenyewe wanaona faida, kwa sababu kitu kimoja ambacho si kizuri katika coaching ni coach kuongea sana, poteza muda mrefu sana, labda kufikisha pointi 2-3 tu za maana kwa wale wachezaji. Kwa hivyo kuongea sana imekatazwa, na ni kitu ambacho sisi wengi wetu tunafanya samahani, tunakuwa kama wahubiri. Kwa hivyo ni wakati wa half time, kuna namna ya kuongea na wachezaji baada ya mechi, kabla ya mechi, kabla ya mechi kuanza ana siku moja kwenye mazoezi kabla ya mechi. Kwa hivyo ni vitu vimepangwa na ni uzuri vikifuatiliwa taratibu zake, si kufanya tu kama wengi ambao walikuwa wanafanya kwamba yeye alikuwa mchezaji zamani, basi anategemea yale aliyofunzwa yeye miaka hiyo, au alikuwa akiyaona kocha wake labda akiwafanyia nini. Siku hizi mambo ni utaratibu na kila kitu kimetiwa ndani, mambo ya psychology, mambo ya nutrition, lishe hizi, kila kitu. Mchezaji amekuwa ni kama naweza kusema ni product ya mazoezi na mipango ambayo amewekewa. Asante.
Naam, Coach Twahiru, shukran, shukran sana kwa faida chungu nzima unazotudondolea hapa katika mahojiano yetu haya. Ni mahojiano ambayo ni ya kihistoria na ni mahojiano ambayo tutayahifadhi na kujaribu kuwafikishia wasikilizaji wetu katika maeneo yetu haya ambao kwa hakika tumekosa historia kutoka kwa wazee wetu. Tukizingatia dhamira yetu ya kuwasilisha somo la historia kwa jamii yetu, hili jambo mimi ingawa nimelichukulia, nimelivalia njuga na kutumia muda wangu kuweza kuwasilisha historia, kwanza kuichukua kutoka kwa mashabiki na wachezaji, na kuwa na dhamira ya kutengeza kitabu cha historia ili tukitoe watu wapate kujua historia zao. Vizazi vinavyokuja pengine hatutaonana nao, tutakuwa sisi tushaondoka ulimwenguni, lakini wataona kitu kama hichi cha historia wakisome, huenda ikawa ni jambo muhimu katika jamii. Unaweza kutuangazia kuhusu umuhimu wa historia kama hizi kuhifadhiwa na kudhibitiwa? Shukran.
Afwan ndugu yangu, hiyo simu iliingia ya mwanahabari, nilikuwa nataka habari fulani za timu ya taifa. Kwa hivyo wacha nianze tena inshallah kutaja umuhimu wa tuwe na historia yetu ambayo imedhibitiwa mahali popote, yani kama ni video, ni kama kwenye kitabu. Kwa hivyo historia au kwa neno jingine mashuhuri inajulikana kama sera ya mpira wetu ni muhimu udhibitiwe, naweza kusema kwa sababu ya mustakbal, kwani historia ni jambo muhimu kwa sababu kadhaa. Mwanzo ni kuwa, naweza kusema kuwaenzi wale ambao wametuachia mikoba yetu na waliwahi kufurahisha nyoyo za watu wetu zamani. Tunajua kwamba mambo ya kispoti ambayo yakipendwa sana Mombasa ni mpira, Na wazee wetu karibu wote walikuwa wakiupenda mpira. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo nikipelekwa mpaka uwanja wa Makadara ule kukichezwa mechi pale, watu hawawezi kujua, lakini kulikuwa na kiwanja kizuri, mechi zikichezwa, na niliwahi kupelekwa na mzazi wangu kwenda kuangalia Makadara. Na Tononoka pale tulikuwa na viwanja viwili pia, mechi inachezwa huku na huku. Namna vile watu walivyokuwa wakicheza wakiupenda ule mpira. Kwa hivyo historia ni muhimu, mwanzo tuelewe mambo yetu ya kizamani, kama vile alhamdulillah tangu uanzishi ino group tumepata mengi mengi sana, na japokuwa bado mengi zaidi watu hawajajitokeza kuja kusaidia na katika jambo hili muhimu sana na mpira wetu. Kwa hivyo historia ina sababu kadhaa muhimu idhibitiwe. Kwanza tutaelewa jinsi jamii na tamaduni na ustaarabu unavyoendelea kwa wakati wake. Kwa kusoma historia tunaweza kujifunza pia kuhusu mafanikio na yani kushindwa kwa watu ilikuwaje wakati uliopita, na ambayo inaweza tusaidia kufanya maamuzi bora zaidi wakati huu na wa mustakbal. Kwa hivyo kitu kimoja naweza kusema ni critical thinking au kufikiria kwa kina, ni kwamba pia siku hiyo watu wa zamani ni watu wa zamani, kwa sababu walikuwa hatuna, utakuta watoto wa wachezaji wale bora wa zamani ndio walifaidika na baba zao, alhamdulillah. Mfano ni kama kina Ali Break, babake alimsimamia yeye mwenyewe akafanya bidii akafika mahali alipofika. Kina marehemu Hashim Hamid, baba yao alikuwa ni Mzee Mudu, na marehemu pia ambaye alikuwa amechezea timu ya taifa 1957 Gossage Cup, na ambapo mimi siku zangu za kwanza za coaching yeye ndio alikuwa kama mwalimu wangu. Kwa hivyo nilifaidika pia naye, alhamdulillah, Mungu amweke mahali pema peponi. Kwa hivyo utakuta wengi waliofaidika sana ni watoto wa hao wachezaji wetu wa zamani, lakini naweza kusema hatukupokezana kile kigongo ambacho kama kwenye mambo ya mariadha tunajua kuna mbio ambazo watu wapokezana kigongo, ile mbio iendelee. Sisi hatukupewa kigongo kile na watu wa zamani kwa sababu moja au nyingine. Ndio nimekaa nikafikiria kwa nini mpira umeanza England huko kwa miaka 1800s mpaka sasa huko tu. Lakini sisi hapa ni 19 fulani tu, shona 1960s hivi mpaka sasa hata mpira umepotea. Ni jambo la kushangaza na la kufikiriwa kwamba naweza kusema ile connection haikuwepo ya watu wa zamani kutupokeza kile kigongo na kuendeleza mambo. Takuta administrator mzuri sana marehemu Sadla Hamis, si hakuacha yani legacy chona ya uongozi na mambo kama hayo yamepita tu hivi hivi bila kudhibitiwa. So hiyo watu kushindwa kudhibiti tangu zamani mambo ndio yamefikia hapa sasa. Uzuri Mwenyezi Mungu alhamdulillah amekupa akili ukashtuka, unajaribu na juhudi yako ambayo inshallah itafanikiwa. Kwa hivyo mambo ya zamani hayo ni sisi kushindwa kupokezana kile kigongo ndio imefikia hali hizi. Na hali nyingine ni watu sasa kujifunza ile faida ya historia, ni watu kujifunza kutokana na makosa. Makosa gani yalikuwepo tangu zamani mpaka yakatufikisha katika yani stage hii ambayo tuliopo sasa. Lazima tukae, watu wachangie Wajue makosa ni mwanzo wa marekebisho, kujua makosa ni nini, alafu tufanye nini sasa. Ndio kama vile mnasema turudishe zamani. Zamani samahani, haiwezi kurudi. Sasa tuangalie pale tulipokosea, tulipoacha, ndio tuunganisha sasa, ndio tuendelee na safari. Kwa hivyo kujifunza kutokana na makosa ndio faida mojawapo ya historia, ili watu wajiepushe nayo kuyarudia katika siku zijazo. Na alafu kitu chengine umuhimu wa kudhibitiwa historia ni naweza kusema itatusaidia sasa tukishajua yaliyotokea, nini vipi tutarekebisha ili turudishe hadhi yetu. Kwa hivyo mojawapo ya faida za historia nyingine ni watu kufikiria kwa kina. Kiona historia inakuza, naweza kusema ustadi huo wa umuhimu wa kufikiria. Kwa hivyo kwa kuchanganua, naweza kusema kuchanganua vyanzo vya msingi, vya pili kutathmini mitizamo tofauti tofauti ambayo watu watayaleta hapa na vitu kama hivyo, watu wakae na kufanya maamuzi sahihi, alafu baada ya watu kusaidiana kwa mawazo hapa. Sema historia pia inasaidia katika kutabiri yajayo. Kwa hivyo tukaa sawa sawa na kuangalia zamani tulikuwaje, na je, mambo gani ya zamani tuweza kuyachukua na tukaendelea nayo na mengine kuyawacha, kwa sababu hatuwezi kuyabeba yote. Kwa hivyo itakuwa itatusaidia sana kitabu hicho kuweka kumbukumbu za wachezaji wetu wasifika ambao waliletea hadhi mji wetu wa Mombasa. Na naweza kusema mimi ni mmoja wapo aliyefaidika na wachezaji wetu wazee wa zamani. Mmoja ni naweza sema ni marehemu Mudu huyu. Nilijifunza mengi kutoka kwake. Baadaye kina Mahmud Abbas alipokuwa Leopards, mimi niko Wanderers na coach pale, alikuwa akija wakipata nafasi kidogo, alikuwa akiwaleta kina Wilberforce Mulamba, kina Joe Masiga, wachezaji wengi wa Leopards wakija pale mazoezi yetu ya Wanderers na kutuonyesha mambo ya training ya nini. Kwa hivyo nilifaidika sana pia kutoka kwa Mahmud Abbas. Alafu pia ushirikiano nilikuwa nao na Abdul Baraza, tumekuwa pamoja miaka mingi sana, kina Shakir tunabadilishana mawazo, marehemu Kadir Fara pia nilifaidika sana sana na wachezaji wetu wa zamani. Nakumbuka hata Ali Sungura miaka yake ya mwisho hata ameretire, lakini tukamfanya akarudi kucheza Wanderers, pia alicheza Wanderers, watu hawajui. Kwa hivyo pia tulikuwa naye kwa sababu saa yote alikuwa na ndugu yangu yeye, wakisaidiana katika mambo ya kazi. Kwa hivyo nilikuwa naye, kwa hivyo nilikuwa nimepata faida mimi na wachezaji wetu wa zamani katika mambo ya elimu ya mpira. Kwa hivyo na hizi kumbukumbu ikiwa zitadhibitiwa kwenye kitabu, nafikiri italeta hamasa kubwa katika mambo yetu. Na kwa upande wa vipi, yani mojawapo wa njia ni tuwe na viwanja. Tuwe na viwanja vyote vinyakuliwa na watu na hata hawaeleweki yani ni nini. Uwanja wa Shimanzi ukienda sasa kuna makontena. Uwanja ambao sisi tulikuwa tuna train pale Wanderers, sasa kumejengwa majumba. Uwanja ukiitwa Mission to Cement pale, ukivuka feri, kabla hujavuka feri ulikuwa hapo. Pia uwanja wa Tononoka nasema nyuma hapo ulikuwa ni viwanja viwili, kiwanja cha polisi kimenyakuliwa na mambo kama hayo. Sasa watu watakwenda wapi kucheza? Upande wa naweza kusema Tom Mboya wapi utakuta kujengwa mambo mengine, yani ni kama michezo, hasa mchezo wa mpira Umekosa thamani na hawaelewi watu. Mfano mmoja wa mpira unavyolipa, chukua tu mfano wa kina Sadio Mane. Sadio Mane anasimama yeye ni kama ni president wa kijiji chao pale, jenga mahospitali, mabarabara, anawalipa watu yani pesa kama mshahara kila mwezi, wale wakaaji wote wa kijiji chake kule. Na ni mpira tu, hajasoma university, hajafanya nini, ni mpira na watu wangefaidika pia. Sasa sisi pia, jambo jingine la kusikitisha, kuna watu wengi sana wetu wa Mombasa wameenda kucheza nje, lakini bahati mbaya naweza kusema ni kujifaidi wao binafsi. Huwezi pata mtu ni kama hao watu wetu wa bara, unaona wengi wanajenga maakademi na wanafaidisha, wanachukuana wenyewe kwa wenyewe kwenda kusaidiana. Ni kwetu ambaye alifanya hivyo labda kidogo ni Mdiri Ridhwani, alijaribu kuwachukua vijana wetu, lakini wakani kidogo hawakukaa sana na wakarudi. Hivyo unakuta wale watu wa bara wanajenga maakademi. Sasa hii yule Wanyama Victor anajenga akademi moja kubwa sana kwao huko upande wa Western, lakini wetu wameenda na hakuna mmoja ambaye anasaidia hapa. Dakika ni kusaidia ni kujificha ficha. Kwa hivyo mwanzo viwanja hatuna. Sasa vilivyobaki ni viwanja vya skuli na ndani, na kuna mvutano sana baina ya mashule haya na timu zetu za nje kufaidika. Mojawapo wa sababu ambazo mashule hawataki mara nyingi ni ukosefu wa nidhamu, ukosefu wa nidhamu wa hizi vilabu ambavyo ni vya nje. Unatafuta kusaidiwa, lakini wao wenyewe hawajisaidii. Utakuta watu wanafanya yani fujo kwenye mechi zao, wanaharibu mali ya shule na mambo mengi, na shule pia wana haki ya kukataa kwa sababu ya ile hofu ya kuharibiwa mali zao. Kwa hivyo nidhamu imekosekana. Naweza kusema pia upande wa usimamizi sasa, wasimamizi wa kujitolea kama kina marehemu Kawele ambaye alikuwa champion, kina kwa Faisal aitwaje huyu, alikuwa mashuhuri sana akisimamia sana Faisal, na alikuwa ni marehemu sasa hivi, kina Mtue, marehemu Mtue. Utakuta pia viongozi ambao wana moyo wa kutaka kusaidia hamna tena, watu binafsi yani wakijitolea kisimamia matimu na mpira ukawa na ushindani mkubwa wa kindugu. Tuna mambo kadhaa ambayo hayo yakiwemo katika yakidhibitiwa, nafikiri mtu mmoja wawili labda akija akipitia kitabu hicho atapata hamasa fulani ya kutaka kurudisha hadhi yetu, na ni jambo lawezekana, ni jambo lawezekana. Nchi ngapi ambazo zilikuwa zimekufa shona kimpira, wanakaa wanakuja na strategic plans, ndo hao sasa wanarudi, unakuta tena wanainuka tena, na yote yote ni mipango, na mipango sisi tunayo. Sasa ile implementation, tunaona ni implementation kidogo, na tujue mwanzo kurudisha hali yetu ni watoto kurudishwa viwanjani, na viwanja havipo, ni watoke wanaume waende kutembelea mashule na kusikizana nao, magaranti na nini, ushaona vitu kama hivyo, ndo mpira wetu utarudi. Ni watoto warudi viwanjani, tufanye kila juhudi, na mambo ya mitangazo sijui ya biashara hili na lile ya ukuti mpira unatangazwa ati tunaanza mazoezi shule fulani, watoto umri huu umri huu, utakuta ni kidogo tu, na viwanja ambavyo viko sasa hivi itwaje artificial grass ambavyo si vizuri sana kwa upande wa yani uzima wa kimwili, yani vina madhara yake mingi sana.
hivi artificial grass. Kwa hivyo ni shule tu ndio zimebaki na watu kwenda kuongea nao ili watu wetu warudishwe kiwanjani. Hiyo ndio jambo la kwanza kufanywa, ndo tuangalie mengine inshallah.
Naam, Coach Twahiru, ni fursa zipi katika historia ya maisha yako kama kocha ungezingatia kuwa zilikuwa ni fursa bora zaidi ambazo hutozisahau na unazifurahikia mpaka leo?
Mwaka wa 1997 tulikuwa na Harambee Stars kule Ujerumani kwa mazoezi na pamoja na Fabish. Kwa bahati nzuri ilikuwa ni wakati wa fainali za ile UEFA Clubs Championship, na tulikwenda alhamdulillah stadium ya Munich, tukaona hiyo fainali. Wakati huo tukaona kina Zidane hawa, Deschamps kocha wa France, kina Del Piero, kina Vieri, wachezaji wa maarufu maarufu, tukaona live ile fainali wakicheza Juventus na Dortmund. Dortmund wakashinda 3-1. Lakini ilikuwa ni mojawapo wa naweza kusema chance nzuri za katika maisha yangu ya kipira. Nilifurahia sana kwa kuona wachezaji wa tajriba aina hiyo ambao wacheza kombe la dunia wengi, wengine wacheza timu za Ujerumani walipokuwa Dortmund. Tukaona live na ni mojawapo wa naweza kusema opportunities ambazo nazienzi sana katika maisha yangu ya kimpira. Na mwaka 2000 nilipokuwa Ujerumani kwa mafunzo, nikienda sana, tukichukuliwa sana mechi za Bundesliga kwenda kufanya tathmini ya michezo karibu kila wiki. Tulikaa kule mwezi mzima, sengine tukiona mechi za UEFA Club Championship, hizi timu za sana tulikuwa Bayer Leverkusen ndio tukitembelea sana kwa upande wa mazoezi na kila kitu, tukienda mechi zao na tukiongea na makocha wao wale. Yani faida kubwa nilipata katika mambo hali ya kujifunza mambo ya mpira. Kwa hivyo tumeona pia wachezaji wale wa tajriba kubwa kubwa kutoka mataifa mengi ya duniani wakati ule wakicheza Bundesliga, na mechi nyingi tukienda za Bayern Munich pia. Na tukienda si kutizama tu, tukienda kule tulikuwa tunapewa majukumu ya kusoma mchezo, na siku ya pili kwenda kuya present kwa klasi na mambo kama hayo ya mambo ya kimpira.
Naam, shukran sana Coach Twahiru kwa muda wako, tunakushukuru na tunakuombea Mwenyezi Mungu azidi kukupandisha daraja katika hii dunia na kesho akhera, kwani umetuachia mchango mkubwa sana ambao ni mchango utakao kufaidisha jamii yetu katika siku za usoni. Kwa hakika experience ambazo ulizozipitia, tajriba ulizozipata na changamoto na kila kitu na subra uliokuwa nayo, bila shaka haya ndio mambo ambayo yaliyokufanya ukapata ile ladha halisi ya matunda ya coaching. Na tunawaomba wasikilizaji wetu wajaribu kuiga mifano kama ambayo aliyoyapitia Coach Twahiru, na ukivumilia, hata Waswahili wakwambia mvumilivu hula mbivu. Kwa hivyo Coach Twahiru, shukran sana. Na kwa upande wa wasikilizaji wetu tunawashukuru kwa kuwa na umakinifu katika kusikiliza mahojiano haya, tukitarajia ya kwamba tutakuja kuyatendea kazi, kwa sababu hii historia ni muhimu kama alivyotuangazia Coach Twahiru kwamba watu wapokezane vijiti, watu wasonge mbele, tuweke alama tulipotoka na tuwe na matarajio ya kufika mbele juu zaidi. Shukran sana nyote, na nawashukuru zaidi na zaidi kwa utulivu wenu. Nikiwa ni mtayarishi wa kipindi hichi Muhammad Basawad kutoka Toronto, Canada. Nasema jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.